Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuamka asubuhi ni moyo, lakini moyo zaidi ni ule ambao umekuja kwa ajili ya kusafisha maeneo ya jamii yako ambayo unaishi, jamii yako inayokuzunguka. Leo katika pitapita huku, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ya kufanya usafi, kuna mambo ambayo nimeyaona na ambayo nimeyaona hayapendezi. Mifereji hii iliyowekwa ni kwa ajili ya maji ya mvua, lakini tumekuta takataka ambazo hazitakiwi kuwepo kwenye mifereji ile. Tumekuta hata maji ambayo ni maji taka, maji ya choo yapo kwenye mifereji hii, kwa maana kuna watu ambao wanatiririsha maji kwenye mifereji ya mjini ambayo itatuhatarishia mazingira yetu na afya za watu wetu, na saa zingine kupelekea kuleta magonjwa ya mlipuko kama magonjwa ya kipindupindu. Sasa kabla sijaendelea kusema ya wiki ya mazingira, nitumie nafasi hii kuelekeza NEMC kuja kufanya ukaguzi hapa katikati ya mji hapa, ikiwemo barabara hii ya Mwanga Bar na hizi nyingine za pembezoni, na yoyote atakayekutwa anatiririsha maji machafu kutoka kwenye nyumba yake au biashara yake kuleta kwenye sewage hizi za mtaani, basi NEMC iweze kuwachukulia hatua mara moja, kwa sababu wanahatarisha maisha ya wakazi wa eneo hili. Kwa hiyo ninatarajia NEMC waanze hili mara moja. Vile vile tumekuta taka ngumu, sababu mifereji hii ni ya maji. Tumekuta taka ngumu, chupa za maji, malailoni na kadhalika. Ndugu zangu wana Dodoma wenzangu, mifereji hii sio ya kuweka taka ngumu. Tuhakikishe kila mmoja wetu awe ana chombo cha kuhifadhia taka ngumu, na magari haya yanayopita kukusanya uchafu ndio uweze kupeleka taka ngumu kwenye magari haya, lakini sio kutupa kwenye mifereji. Hilo la pili. La tatu, wiki hii ni wiki ya mazingira. Tumeona viongozi mbalimbali wa kitaifa, wa kimkoa, wa kiwilaya, wa kikata wakifanya usafi wa mazingira. Lakini tujenge tabia ya kuendelea kufanya usafi hata kama sio wiki ya mazingira. Kama kauli mbiu ya mazingira inavyosema, mazingira yetu
Tuyalinde watu, uhai wetu tuyalinde.
mazingira yetu. Sasa kwa sababu mazingira tunasema ni uhai wetu, tuyatunze. Si lazima tuyatunze siku au wiki ya mazingira, iwe ni tabia yetu. Viongozi wa mitaa, wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa na kata, sio kwa hapa Dodoma tu, nchi nzima, wahakikishe ile Jumamosi tunayosema ni ya usafi, basi watu wao wanakuwa mobilized kutoka kufanya usafi wa maeneo yao. Tusiliachie likawa jukumu la mwingine. Ukiacha ikawa jukumu la mwingine, na mwingine ataona ni jukumu la mwingine. Kwa hiyo viongozi wetu katika ngazi za mitaa, kata, maafisa tarafa, tuhakikishe mwendelezo wa usafi siku za Jumamosi, na sio kwa Dodoma tu, iwe ni kwa nchi nzima, ili tuweke miji yetu misafi. La mwisho, napenda kutoa maelekezo kwa jiji la Dodoma, lakini na manispaa nyingine na halmashauri zingine. Hapo zamani kwa sisi tuliokulia hapa Dodoma, tulikuwa tunaona eneo likipangwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viwanja vinapogawiwa, nitoe mfano area C, area D, Nkuhungu na kadhalika, ilikuwa na miundombinu mingine inapopelekwa na mamlaka husika inapanda miti. Na ndio maana leo yoyote anayejua Dodoma vizuri, area D, area C, Nkuhungu zimejaa miti. Sasa halmashauri zetu, hakikisheni mnapopima viwanja, TARURA akishapitisha barabara zake, pandeni miti ili mji uweze kuendelea kuwa wa kijani. Tusipime viwanja tu tukaachia wakazi wenyewe. Tuna wajibu katika barabara zetu kuhakikisha tunapanda miti, miti ambayo itapendezesha mji wetu, lakini itatunza mazingira yetu.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.